Leo nataka nizungumze na baadhi ya mabosi.
Ndio.
Baadhi ya mabosi zetu, hususani kwenye maofisi, hususani kwenye sehemu yoyote pale mabosi ambapo mtasikia sauti hii. Mabosi, leo jogoo la kwenu, mjifunze baadhi ya kuongea na lugha kwa wafanyakazi wenu.
Ndio.
Nataka nizungumze na hii kwa sababu Mama Talki hii imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Kuna watu wanachapwa hadi makofi maofisini na mabosi zao.
Maofisini humo.
Kuna watu wanakaripiwa kama watoto wadogo Mama Talki na mabosi zao. Kuna watu wanafanywa kama mavampire, mazombi na mabosi zao. Baadhi yenu mabosi, sio wote. Baadhi ya mabosi ambao mnahisi mamlaka vyo mlivyo navyo kama vile tayari ndio mmeingia kwenye bustani ya Eden. Mmeingia tayari kwenye ufalme ya Mungu, peponi.
Peponi.
Leo unapoishi kama wewe bosi upendi kudharauliwa, basi pia jifunze kutokumdharau mtu ambaye uko naye. Kwa sababu nafasi yako, ofisi yako inamtegemea huyo aliyewepo. Mnaishi kwa kutegemeana. Lakini leo hii, na usiombe upande mwingine ukute mabosi ndio anamtaka mtu ofisini. Anamtaka mtu, mama hatari. Usiombe tena yeye hatari, mama hatari, uwe na kishepushepu. Utakiwe tena ndugu yangu, utajuta. Utajuta. Balaa na nusu. Hao mabosi wengine mlomaliza vi degree, mlomaliza vi masters, wadogo wadogo.
Mbona vidigrii na masters?
Mabosi wadogo wadogo mmemaliza vi masters. Unakuja kumkaripia mtu sasa na babako mdogo wa Kigamboni. Unamkaripia mtu sasa na umri wa babako mbele za watu.
Au mbele za watu.
Tumia hekima. Mimi ninaamini unapokuwa bosi unakuwa unatoka uwe na hekima. Amekosea mfanyakazi, mwite sehemu stahiki ya kuja kuzungumza naye. Lakini sio sehemu ya kumtolea thamani, sehemu ambayo ina moment za watu unaenda kumzungumzia yule mtu. Wengine kiukweli kabisa unamjengea heshima gani huyu mtu? Unamjengea nafasi gani kwa watu ambao wanamzunguka? Leo hii mnawatoa thamani, mnawaona kama vile hawa watu vitunguu swaumu wanafaa kwenye nyama tu kutoa harufu na pilau, lakini ni miongoni mwa watu ambao unawategemea kwenye ofisi yako.
Na pilau.
Angalieni na midomo, unamdhalilisha mtu mzima, mtu ana familia yake, atakuachia. Unamjua mtu katokea wapi? Ndio siku mbili tatu bwana anapokuendea dagu mafia, anakuletea jini Fatuma mama.
Lakini nao watu heshimu kumbuka.
Ndio ninachosema.
Wasichana nao watu heshimu kwa majumbani.
Wewe bosi unapoanza heshima nzuri kwa mtu wa msichana wako wa kazi, naye pia atakuheshimu. Asa bosi wengine mabosi wengine wanachoyo. Bosi yeye shepu hana, mfanyakazi shepu anayo, anamchukia.
Saa ingine tunawatuma madukani masaa 8 iko dukani tu.
Yule mwanadamu kuna siku naye akauchukuche, hachukucha, mpishe naye akachukuche.
Jamani.
Unaona vizuri, yeye mwanadamu naye ana hisia, ana moyo wa nyama, hana moyo wa chuma. Lakini leo hii baadhi ya mabosi mmejitia utawala. Baadhi ya utawala, jamani, na mtasafiriwa.
Jogoo wa mchana.